Uko na story poa sana ya ngoma ulidu ya kucombat crime, especially coming from Kayole, na umerepresent Kayole fiti sana. Na uko na body poa sana ya ngeta. How did you end up choosing a different path, ukachoose kukua upright na compared to maboys wa mtaani wenye opt for otherwise?
First of all, thank you for having me here. Ladies and gentlemen, Khaligraph Jones is my name in case you don't know.
Karibu sana.
Na unaweza niita OG. Now back to your question. Well, mimi ndasemaje mazee? Yani from the beginning, ever since nikuwe mtoi, nilikuwa tu na passion ya mziki. Hata kama venye nilikuwa Kayole, wale wasee tulikuwa tunaenda nao chuo, wengine walimadwa, wengine walikuwa unajua tu stuff like that. But mimi passion yangu ilikuwa kwa mziki. So all through focus yangu ilikuwa ni music and wanting to make it, or rather, how do I put this, man?
Kupiga mziki.
Just getting out of the ghetto, you know? So hiyo ndio ilikuwanga tu ni ambition yangu. So I think pia ile the way I was raised, fortunately, my moms, my dad, my family walikuwa, it was I'd say a good circle, nice people to have when you're growing up because they show you proper directions to take with your life. So I think hizo zilichangia for me to be the artist that I am right now. And mpaka mahali nimefikia, OG ni OG. Yeah.
That is very smooth. OG ni OG, baby. Na haukuwa itakaa kama dreams za watu wengine. Yes, ni mziki, but ile backup ya not mtu ajui kama mziki italipa, nataka kukua pilot, nataka kukua doctor.
Sikuwa najua mziki italipa. Hakuna, hata nikiambia kina madhe, nikiambia mzae, ni aje mimi nataka kuwa msanii. And this I picked it up from my big bro who apparently happens to be a musician as well.
Yes.
Yeye ndo alini-inspire nianze kufanya mziki pia. Lakini sikuwa najua mziki inalipa. Mimi nilikuwa nataka tu kuimba tu ni kuwe kama akina Jay-Z. Sikuwa najua mziki inakuja na do, unaona? But along the way nilikuwa nafanya vitu zingine. Kama after high school or even when I was in high school nilikuwa na bounce. I've been a bouncer. Nimesikia mara mingi wasee wakinienjoy ati "Hey, oh, bouncer ni mimi nimebounce." And I will say that proudly everywhere I go. I used to bounce. Na hata tukienda clubs huko mabouncer wananijua na wanijui kama Khaligraph, wananijua kama Omolo juu tulikuwa tuna bounce nao, unaona? So I've done all that. Nimekuwa, yani nimefanya mastaff yani nimekuwa waiter, kupika chapati kwa hoteli. All those are things that I've done, but irrespective of all that, the OG is still the OG.
Mimi umesema vitu mob sana, niko hapo kwa bouncer. So I believe unaweza speak kwa experience ya kukuwa bouncer kabisa. Ni nini about bouncer haikuwa maybe satisfying yenye bado ulikuwa una find love for muziki, na ni utamu gani mabouncer wao hupata in the words of Pastor Ng'ang'a ya hiyo kupiga wasee ngoto, wasee wadogo na kukazia wasee wasiingie na soda kwa club?
First of all, I think niko na hata nini, if you've seen my nini here, niko na dent hapa hivi nilipatanga nikiwa in my line of work as a bouncer.
Dent.
Na, I was bouncing and at the same time I was still doing music. Na, when I get up on the stage and I'm performing, the reception from the people is crazy. And now after that I have to go to work. Nikienda pale nisimame kwa mlango, unajua tu watu wengine wanakuja na madharau. Kuna watu wamebeba bouncers like I think sijui ni watchmen, hata watchmen hawafai kudharauliwa, unaona?
Yeah.
So wanakuja tu, "Oh, unasimama kwa mlango, wewe ni wewe songa." I'm like, it's sad to some level. Una feel vibaya, unaona watu wanakuambia, mtu anakudharau, yani unajua.
Yeah, wasee uko hivyo sana.
Lakini I think mimi kufanya hivyo, mimi kupitia hiyo ndio ilinifanya ni develop a very tough skin that I have right now. That's why even if you try to diss me or unitusi uniambie nini, OG hajalingi, unajua. Mimi ndakuseti tu mahali pako.
That's hiyo ni sijui kama ni positioning fiti sana ya kugrow thick skin, na umetuacha hanging na story ya uko na dent. So thick skin ni juu mtu alikuona war ama hiyo dent ya okay ni occupational hazard, hustle ya job.
Yeah.
Hapo ndio uliquit ukaenda kwa chapati ama bado ulikuwa tu kwa
No, no.
Adu chapati nilifanya before nianze kukuwa bouncer.
Oh, ni gradual.
Eh, ilikuwa inaenda ikipanda. So hapo msee alinipiga na mawe. I was actually blind.
Sorry.
Yeah, I was actually blind for like a good 2 weeks. Sikuwa naweza ona na hii macho cause it was nilishonwa nini nini nini. But mzee tu alinipiga na mawe. Unajua tu mbogi tu huko hivyo, bado una bounce tuende bodi, toka hapo mawe. Jamaa ka.
Mpaka unashindwa hiyo gym yote ni ya nini?
Si ndio hivyo sasa manze. Yeah.
Aya, na sasa ukiangalia situation ya maboys vile wanatafuta job, kama hiyo clip tumeplay 5 positions, wasi mathao wanakam kutafuta job kama hiyo. Creative industry ina employ wasi. We ni example, mi ni example. But sasa kuna wasanii, si kila msee usucceed kwa ngoma, but kila msee hata amekaa kwa hii room na probably 90% ya wase wanawatch hii show ni musicians. Difference yako na wao ni gani?
Ah, hakuna difference, ni time tu. There is no difference.
So hapa kila msee tutakuwa na makamaro hapa in future.
Yeah, time. Saa zingine ni unajua kila mtu ako na time yake.
Yeah.
Unajua? As long as uko na, there are those basic qualities that you need to possess as a person. Bidii, hizo sitaongelea, kila mtu anajua unafaa kufanya bidii, unafaa kukuwa disciplined.
Ni ukweli, yes.
All those are qualities you need to possess as a human being if you want to make it in life. Lakini kama uko na hizo, then time yako itafika tu. Hata mimi nilikuwa mnoma kurap kitambo. I remember I used to do my thing. I'd go to people and I'm like, "Yo, what up? My name is Khaligraph Jones. I come from Kayole. This is my music." And they look at me and like, "Why? Kwa nini huja blow up na kina Jay-Z or nini?"
Yeah.
Unajua? Inakuanga ni time. This thing is gradual. I can't just wake up one day and become the most influential rapper in Kenya. It takes time. But ukienda tu pole pole and you constantly be on your game, working, then Mungu atakufungulia njia. Look at me, man. Bro,
Hiyo ni bunduki.
Buddha.
Yes.
I came from nothing, bro. Unajua, some people only started seeing me the other day after Julius Yego, and they was like, "Oh, huyu msee ametoka wapi? Huyu msee anakaa tu, he came from a very good background. He had it all." To some extent, people thought I was saying Kayole ndio inipatie street credibility.
Yes.
I didn't came from the streets, bro. Yeah.
Yeah.
Hatukuwa na kitu, lakini sasa tuko hapa hivi, Buddha.
Na the reason why you make a perfect guest kwa hii show, kuna boys sahi ako place ulikuwa ukipika chapati Kayole. Mse wa chapo ye usurvive aje? Cause mse mwingine anaweza uliza unalipaje chapo na rent? Unakumbuka hiyo hustle vile ilikuwa?
Yeah, nakumbuka. It's not even a long time ago. That was like 2009, 10, 10, hapo around 2000, 2009 I was in high school. Ndio nilikuwa namaliza high school 2009. So around 2009, 10, that's when I was doing that. Na unajua ukiwa unatoka place kama Kayole, akili yako tayari iko conditioned to that environment. So hata ukikuwa unafanya kazi kwa msee kama msee wa chapati wa kupika chapo, wewe mwenyewe utajua tu kujipanga na hiyo salary unapata from that or the amount of money you're getting from that hustle, kujipanga nao kimaisha.
Yes.
Unaona?
Yes.
So utajua wase wako mtaa wanajua tu. Kuna watu wanapika chapati na unaona wakipika wanajua. Ukiwa hapo hivyo utaelewa. Nikiwa explain hapa hivyo huwezi elewa.
Wanaweza understand. But juu nauliza, as in, the question is, kuna OG wa machapati, as in, kuna msee hapo Kayole. Juu one thing I believe ni kila kitu inakuanga na star wake. Kuna msee huunda viatu mpaka kila mtu anataka tu apeleke viatu kwake. Kuna msee huunda gari design, magari zote zimeflock kwake zimejaa. Kuna OG wa chapati.
Kuna OG wa chapo. Kuna place fulani hapo hivyo pale Kayole. Kwanza kuna mjamaa aliuliza ati Khali tuko nangi ukienda Kayole. Mimi naendanga Kayole kukushinda hata. Na wewe unaishi huko. Unajua. Kuna place fulani pale hivi kona ukiingia hivi kunaitwa Labor Hotel. Anybody in Kayole wale wanachukua TV niko sure wanajua nini naongelea. Kuna place fulani hapo ya chapo. Buda wase wanapika chapo ingine hujai ona Kenya hii ama dunia hii. Yani. Huyo ndio OG wa chapati. Nimesahau jina yao boys lakini wase wa true. Yeah.
Na msee pia akauliza, umework hard, umefika place umefika sahi. How do you deal with criticism? Kwa sababu kuna ngoma yako latest inaitwa Leave Me Alone.
Leave me alone.
Yes.
Chana mimi. Yeah. Well, sasa mimi Unajua, if you see my social media, then it's very interesting because the way I choose to handle matters is different from other wasanii wengine, unajua. So I can post up something, yo, I'm listening to my music, this, this, and you see a guy coming on the comment section, at yes, you know, nini, then huyo mtu anapigwa makofi, zile makofi, si makofi physical, no, not physical slaps, makofi ya maneno yani.
Za Nairobi, yes.
And this is why I told you, mi kukuwa bouncer, ilini prepare for this mentally. So there is a lot of things that you will tell me thinking that you hurt me in some way or make me feel some type of way, but I thrive in such situations. Nangojanga tu ujaribu na mimi. Ama ukijaribu.
Upate. Na hujaipata mtu ukasikia kuvaa mtu physically. Kuvaa mtu ni kuona mtu wo. Hiyo ya.
Haijaifiki, because
Ukapata flashback ya the bouncing days.
the thing with me is that I don't take things too personal. Hata ukinitusi, there are some people who have insulted me on media, on social media, blah, blah. But tukikutana, mi sichukuangi vitu personal. At the end of the day, it's not that serious, unaona?
True. Yes.
So ndakukuta tu nakwambia, buda niliona unanitusi, unasikiaje sasa, uko fiti?
But unajua vile unatosha, hiyo ni kitisho tu bado. Buda nisikia.
Sasa ndio hiyo imetosha hivyo mazee jo.